Au tayari sasa hivi mshaanza kukosa heshima, si ndio?
Hivi kati ya mimi na nyinyi nani ambaye hana heshima? Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi namtaka mama yangu.
Umeona naweka ndani? Naweka ndani. Sasa hivi ana kamimba. Yaani mimi bwana, furaha yangu ya kwanza aliniambia tu mimi siku zangu sizioni. Nikamtesa, nikamwambia umetafuta. Sio una kazi umetafuta. Mikwala, ukapiga mikwala papa. Ah, mimi lakini najua msaada atakuwa na kitu. Mimi najua.
Aya baba yangu, nianze na chai, nianze na mkate, maana hapa kama nyumbani kusini. Ukisimama mchale, ukikaa mchale, upo
Hapo mama. Mimi naona uanze na nkasi na mchale.
Yaone majicho yao kama mibungi.
Salwa, Salwa, Salwa. Kwa nini unapita hapa usalimii? Wewe umemsalimia babako mkubwa? Au tayari sasa hivi umeshaanza kukosa heshima, si ndio?
Hivi kati ya mimi na nyinyi nani ambaye hana heshima?
Sisi.
Sio muda mrefu mtaipata hiyo heshima. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, mimi
Nenda ndani kabisa.
Nimeshajua.
namtaka mama yangu.
Nimeshajua. Kumbe na wewe kizingiti chako ndo hiki hapa.
Naenda kupiga sasa. Naenda kupiga. Napiga. Yaani leo ndio naenda kumpiga huyu mtoto. Naenda kumtandika huyu.
Ah, yani hapo kuna mawili. Ukachape ama uchapwe. Na sasa unaenda kuchapika. Kwa nafikiri taarifa zako hatujui. Yaani hapo ni 50-50, 50 kwa 50.
Namtaka mama yangu.
Kwa hiyo ndo hivyo. Aliniacha. Tena aliniacha kwa kosa lake mwenyewe. Nilikuta message ya mwanamke wake kwenye simu yake. Nilipotaka kujua ni nani, akaamua kunifukuza. Unajua ilinishangaza sana. Alipata wapi ujasiri wa kunifukuza iliyokuwa ni kosa lake mwenyewe? Lakini ndo hivyo. Sikuwa na namna ya kufanya.
Unajua dadangu, hili ni janga la taifa. Wanawake wengi wanateseka kwenye ndoa zao. Wanaume wanatumia mfumo dume ili kuwanyanyasa wake zao. Mimi na wewe tunaweza tukawa wakombozi kuwasaidia wenzetu wanaonyanyasika, wanaoteseka, na sisi pia tukiwemo.
Mimi nakuelewa, tena nakuelewa vizuri sana. Unajua mwanangu Salwati kuna kitu alifanya. Hii message ametuma mume wangu.
Anasemaje?
Anawaambia eti umeamkaje kipenzi changu, utamu wangu.
Sasa nimegundua. Inaonekana huyo mume wako anawasiliana na yule mwanamke wake mida kama hii.
Unajua, yeye anajua kwamba anachati na mwanamke wake, lakini meseji zake zote zinanifikia mimi. Salwati kuna kitu alifanya. Alichukua simu ya baba yake, akafuta namba ya mchepuko wake, alafu lile jina ambalo alikuwa amemsave mchepuko wake akanisave mimi. Kwa hiyo akituma meseji zake zote zinakuja kwangu.
Nina wazo. Namba ya huyo mwanamke si unayo?
Ya, ninayo.
Mtumie message kwenye namba yako. Mwambie atumie namba hii ili aache kuwasiliana na mume wako, kuwasiliana na wewe. Zoezi letu itakuwa rahisi sana.
Sawa. Amenijibu.
Inasemaje hiyo message?
Anasema vipi kuhusu ule mpango wake wa fedha?
Usimjibu hiyo message. Subiri kwanza. Sasa sikiza nikwambie. Itume hiyo message kwa mume wako kama ilivyo. Tutapata jibu la kumjibu yule mwanamke. Inasemaje hiyo message?
Amesema atatuma.
Sawa. Ikifika muda wa kutuma hiyo pesa, mtumie namba yangu. Atume huko kwenye simu yangu. Kwa sababu akituma kwenye namba yako itatokea jina lako. Mpango wetu hautokamilika.
Oh. Sawa.
Oh, Sauda. Karibu.
Asante.
Vile nichukue viti.
Sawa. Maana umenikurupusha mbio mbio. Unajipya eh?
Mume wako ameshatuma ile pesa. Ametuma 354,000.
Ni kweli, kwa sababu hata ile message aliyonitumia siku ile aliniambia nataka 300,000 za kodi na 50,000 ya vikoba. Hiyo 4,000 na hisi itakuwa ni ya kutolea. Unajua Hadija, yule mwanamke ananisumbua sana. Unajua anasumbua, anataka pesa. Yaani analalamika. Imefikia hatua mpaka anatuma message mbaya sasa. Mimi nahisi yule mwanamke atakuwa hana adabu. Unajua angekuwa ni mwanamke ambaye anajitambua na ana akili zake timamu, asingetuma message kama zile. Na inaonekana dhahiri kabisa yupo kwa mume wangu kwa sababu ya pesa.
Sasa Hadija, tunafanyaje kuhusu mwanamke? Kwa sababu naona ananisumbua sana.
Sauda, huo ni mchezo mdogo sana ambao anaucheza huyo mwanamke. Sasa mimi nataka tucheze huo mchezo sasa hivi hapa, tutapata majibu. Mtumie message. Mwambie siwezi kutumia hiyo pesa, mwanangu anaumwa. Nataka nimpeleke mwanangu hospitali. Alafu tumuone huyo mwanamke ana akili gani.
Wazo zuri sana. Nimeshamtumia.
Tusubiri majibu. Maana hapo alipo yupo kama kuku wa kienyeji anatafuta sehemu ya kutaga. Atajibu sasa hivi hapa.
Unaletea ujinga gani Kaduguda? Jana uliniambia unanitumia hela, alafu leo unaniambia mwanao anaumwa. Sasa mimi inanihusu nini mwanao anaumwa?
Kumbe hana akili.
Anasemaje?
Eti anasema mimi na mwanao yupi bora? Hataki kujua chochote. Yaani anajiona yeye ni bora kuliko mwanangu. Hivi anajua mimi nimemtoa wapi huyo mtoto? Anajua ni shida gani ambayo mimi nilipata leo? Mbona huyu mwanamke hana adabu? Nahisi atakuwa hajazaa.
Wewe mwanamke ukimwachia mume wako utamkuta mtoto wako ndani ya friji, tena ameganda kama barafu. Sasa nataka umtumie tena message. Mtumie message, mwambie hivi, mtoto wangu ni bora kuliko wewe. Afu tumuone alivyokuwa hana akili atajibu.
Nimemtumia.
Tusubiri majibu.
Anasemaje huyu mbwa? Kwa upumbavu nakuja huko nyumbani kwako. Kumbe hujanijua eh? Hujanijua eh? Mimi ndo Lei, mjini hapa nimetumwa hela. Sio unaletea ujinga ujinga wako hapa.
Hadija, unajua nilisota. Laiti kama angejua kwamba nilikaa wiki nzima leba nikimsubiri mtoto yule yule, asingesema hivi. Amesema kwamba anampata nyumbani huko huko.
Hapo hapo. Amesema anaenda nyumbani kwa mume wako eh? Sasa sikia nikwambie, huyo mwanamke leo amejichanganya. Tena amejichanganya haswa. Amesema enda kwa mume wako ambako ni nyumbani kwako.
Ndiyo.
Sasa leo nakwambiaje, ngumi mkononi. Sasa hivi tunaenda, nisubiri.
We Kaduguda. Naomba simama hapo hapo.
Hey, vipi?
Afadhali nilivyokuona hapa. Maana mguu huu ulikuwa ni wa kwako nyumbani kwako. Kaduguda, wewe kunifanya mimi mtoto mdogo? Wewe kunifanya mimi sina akili? Umenitumia message mwanao anaumwa. Haya, huyo mtoto wako anaumwa hapo. Kwa hali hiyo alikuwa mwanao hapo anaumwa huyo Kaduguda.
Mimi nimekwambia mwanangu anaumwa saa ngapi? Saa ngapi nimekwambia mtoto wangu anaumwa?
Kaka la ovyo hili. Saa ngapi? Kwa mimi nilikuwa nachat na nani? Wewe umenitumia message uniambia Lei mimi sina hela, mwanangu anaumwa sasa hivi, sio na nini? Sio wewe.
Hey, Acha upuuzi. Nimekutumia fedha shilingi 354,000. Mimi nimekutumia wewe, ukaniambia tuma kwenye namba hii, na nikatuma hiyo fedha. Nikakuchanganulia kabisa kwamba shilingi 50,000 ingiza kwenye masuala yako ya vikoba, shilingi 300,000 kalipe kodi. Leo unaambia mimi nakwambia eti mwanangu anaumwa. Wewe unaniambia nitume kwenye namba hii. Na mimi nimetuma.
Hivi Kaduguda, mimi huyo nimekwambia tuma kwa namba hii. Mimi. Mungu wangu. Mimi Kaduguda sijachati na wewe kukutumia message ya hii hivyo kwamba hela tuma kwenye namba hii. Mimi namba yangu ina nini mpaka nikutumia namba nyingine? Sikiza Kaduguda. Mimi lei nataka hela na mimi wewe usitake kunichanganya bwana, ile mtoto wako unaumwa sio aliumwi mimi sijui. Mimi nachotaka hela. Unajua kabisa shida zangu. Unazijua shida zangu Kaduguda. Ehe.
Kwa hiyo wewe ina maana mimi uniamini? Au mimi nataka unifanye mimi nijitoe ufahamu, yani mimi sina akili yani kwamba mimi sijatuma fedha. Namba yako mimi sijui. Au labda ngoje nikuonyeshe.
Ile fedha uliyotuma ulinitumia mimi.
Mama Saliwat. Msalimie mama, mwamkie mama mwana.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Labda nikwambie kitu. Zile message zote ambazo ulikuwa ukichati na mwanamke wako, ukijua kuwa unamtumia mwanamke wako, ulikuwa ukinitumia mimi. Na we mwanamke ambaye umekosa huruma, eh? Ukakosa hata haya, ukakosa hata akili ya kukaa kutafakari. Uliokuwa unachati naye nilikuwa ni mimi hapa, na wala sio mume wangu. Nilichokigundua, nimegundua hata kama nikisema namuacha huyu mwanaume na mtoto wangu, huna uwezo wewe wa kumlea mtoto wangu. Na pesa kweli alituma, lakini alituma kwenye simu yangu mimi.
Hii imewezekanaje? Alafu hivi Ray, kweli wewe kujikompea na mtoto wangu? Yaani wewe kujifananisha na mtoto wangu? Lakini Masariwati, hii imewezekana vipi? Message za huyu mwanamke zije kwako na za kwangu mimi pia zije kwako wewe. Hii imewezekanaje? Mbona sielewi hapa. Nini kinaendelea?
Kila kitu ni mimi baba,
Kila kitu ni wewe. Una maana gani Saliwat?
kwa sababu nilijua huyu mwanamke sio mwema kwako.
Bwana mimi sitaki kuelewa. Toto lako linaumwa aliumwi, mimi sitaki kujua, nataka hela.
Wewe mwanamke, ndakuharibu sasa hivi, nakubadilisha kuwa mwekundu. Umesikia wewe? Unajitia malaya kuiba wanaume wa watu eh?
Adija, mwache bwana, hebu mwache.
Wewe
Mwache tu.
Shemeji, shemeji, shemeji. Ngoja, acha.
na wewe acha ujinga. Yaani unabeba mwanaume, haniye mwache. Acha, huo ni upuuzi na utaibiwa kila siku. Yaani wanawake kama hao ni kuwaharibu tu. Wamuone kwanza alivyokosa haya. Kimwanamke kwenye hata kijaa, yaani kikukikamata tu, kikatakata kwenda kutupia kwenye shimo la taka huko. Cheki kilivyokosa nyama.
Kwa kipimo kidogo alichokupima huyu mwanamke nimeamini kwamba huyu sio mtu mzuri kwangu. Vipi kama mtoto wangu angekuwa anaumwa kweli? Ina maana wewe huwezi kumlea mtoto wangu. Yaani wewe huna uwezo wa kumtunza mwanangu. Lakimkuta lolote basi ni la kwangu mimi. Wewe kwangu mimi ulikuwa unahitaji fedha, si ndio?
Kaduguda, sasa unaniachaje kati unajua mimi na mimba yako.
Sasa nenda kwa mama. Kwanza kabisa naomba unisamehe mke wangu, kwa sababu nilikuwa nafanya bila ya kujua wapi na kwenda kuangukia. Sikujua. Nisamehe sana Mama Saliwat. Ray, naomba ushike njia yako.
Kwa amani kabisa, naomba ushike njia yako na utuache na familia yetu.
Bwana wewe sio uondoke.
Wewe. Ngoja shemu, subiri. Nani? Alafu kumbe usikii.
Basari,
Mke wangu.
tumshukuru tu Mungu kwa sababu ametupa mtoto mzuri. Ametupa mtoto ambaye anatupenda na anapenda furaha yetu wote. Shukuru Mungu kwa sababu mtoto wetu anauelewa, anaufahamu. Lakini naamini kabisa kwamba singekuwa mtoto wangu mimi tusingekuwa wote tena leo.
Sikitisha sana.
Kwa sababu alifanya vitu mpaka ikafikia stage mwenyewe nikawa naumia. Nikawa najiuliza hivi vitu mtoto anaelewa nini anafanya? Kikweli ilinifanya wakati mwingine nikawa nakaa nalia sana. Kwa sababu alipambana kutaka nirudi. Lakini namshukuru Mungu ambaye leo hii kila ambacho mwanangu alikuwa anatamani kimetimia. Namshukuru sana.
Sali mama, mwanangu, wewe ni shujaa sana, shujaa wa vita. Unanitoa machozi babako. Mke wangu, funika kombe mwanaharamu apite. Mimi nimekosa.
Shemeji, mkamate mkeo mwende nyumbani. Achana na makunguru pori hao ambao wanaizagazaga ovyo. Watakuja kuharibia maisha.
Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. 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 Namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. Mimi namtaka mama yangu, namtaka mama